Chifu.
Ya, naumwa.
Shida nini?
Niache, naumwa, naumwa.
Sawa. Unaumwa? Kwa hiyo tunafanyaje?
Niache namsubiri mwanangu
Ah, mwanangu. Sawa, tulia.
ili niweze kuzungumza naye.
Ah, kaka. Mzee anaumwa.
Vipi?
Mkuu, mzee anaumwa.
Mzee Nauma?
Ya,
Baba. Habari yako mzee?
naumwa.
Ah, sawa. Basi tuingie ndani nikachukue dawa ili nianze na tiba kidogo, utakuwa sawa mzee wangu.
Ni kweli, lakini nataka unipeleke Viameni.
Baba, Viameni?
Peleke kule Viameni ili niweze kupata usalama.
Baba, Viameni ni porini mzee wangu. Pori lina wadudu wengi, lina simba, lina nyoka babangu. Porini hakuna msaada wote mzee wangu. Nakuomba mzee wangu, chonde vumilia. Kaa ndani nikupe tiba, na uzuri tiba nyingi mimi pia umenifundisha na sijua dawa zako. Nakuomba mzee wangu vumilia. Kaa ndani mimi nikachukue dawa.
Sawa, lakini mimi nataka unipeleke Viameni ili nipate usalama zaidi, kwa sababu kule kwenye mizimu, ndio kwenye mizimu yetu inatakiwa nipelekwe kule, basi usalama utapatikana.
Baba, Viameni mimi sipaafiki baba yangu. Sio pazuri, na pia kule hakuna msaada wewe kwenye maisha yako mzee wangu, nakuomba vumilia baba. Sawa mzee wangu. Pia mzee wangu na pia nakuomba wewe pia ni kiongozi wa hiki kijiji. Ukiondoka hapa itakuwaje hapa kijijini mzee wangu?
Nasema ukinipeleka kule ndio utapata usalama zaidi, na hapa walinzi wapo watalinda, na mimi nikishapata usalama kule, basi nafikiri mambo mengine yataenda, lakini nataka unipeleke Viameni.
Mlinzi.
Naam.
Tuondoke.
Ndio. Nataka tuende wewe na mimi tuna mwanangu tu, walinzi wabaki waangalie angalie mazingira hapa na mambo mengine yaweze kwenda.
Baba, huyu ndio mlinzi mashuhuri ni mimi Midodo namwamini. Ana nguvu nyingi mzee wangu, sio simba sio nyoka, anaua kila na mnyama. Mzee nakuomba tuondoke na mlinzi huyu mmoja basi.
Hapana mwanangu, natakiwa tuende wewe na mimi basi, wawili tu. Mungu atatulinda na mizimu ipo itatulinda.
Mlinzi, tusubiri.
Naam. Sawa.
Odi.
Karibu. Sanova. Sanova mke wangu.
Abe mume wangu.
Kuna mgeni.
Karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Salama, karibu.
Asante.
Asante, karibu ukae.
Haya, udugu pambe.
Karibu Daboke.
Asante, habari za hapa Sanova?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo.
Pole dadangu.
Nishapoa. Anasema ndio ni uvumilivu, basi acha nivumilie tu.
Lakini ni maisha tu, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naamini ni changamoto ambazo kila mtu anapitia. Kwa utakuwa sawa. Siku moja utakuwa kama wengine. Hautakuwa na huzuni kama hivyo. Muda wote unakuwa na huzuni. Sifurahi kabisa unapokuwa Sanova.
Asante Daboke. Yaani wewe umekuwa mtu wangu wa karibu sana. Yaani umekuwa dada kwangu.
Kwa nashukuru pia, asante kwa hilo.
Hata hii nyama ndo kuletea ni ndogo, lakini tunagawana riziki Mungu anatupatia. Kwa hiyo sitegemee ukikaa kinyonge kama hivyo. Ukiwa na shida muda wote, iwe mchana, asubuhi, jioni, usiku wa manane, usisite kuniambia.
Sawa, nimekuelewa Boke.
Basi sawa.
Ila una taarifa yoyote kuhusu chifu?
Chifu? Hapana.
Nasikia anaumwa, hali yake sio nzuri, pia amepelekwa kisakoni.
Sina taarifa hata kidogo. Lakini Sanova Akoyo anielewi hata kidogo.
Boke, usiseme hivyo.
Nimeshajaribu kutumia kila aina ya mbinu, lakini anielewi. Mimi sijui nifanyaje Sanova.
Unajua kabisa Akoyo pia anakupenda, lakini kinachombana zaidi ni kwamba hapa kijijini kwetu falsafa yetu ni kali sana. Sawa? Na baba yake yeye ndo mtoa adhabu na ndo chifu hapa kijijini. Kwa hiyo sio kwamba muda mwingine anakutenga wewe, hapana. Anakupenda sana tu na anatamani hili jambo lihalalishwe.
Au atakuwa na mwanamke mwingine labda ndio maana.
Hapana, mimi sifikiri hivyo. Ni hizi mila tu zilizokuwa hapa kijijini kwetu. Na kingine, hizi mila sio kwamba ni mbaya kwetu, ni nzuri kwa sababu zinatuepusha na mambo mengi sana mabaya. Ila tu kikubwa, wewe vumilia, ipo siku atakuwa wa kwako na hili jambo litapita tu bila shida yoyote. Anachofia yeye ni kwamba falsafa yao ni ngumu sana, na unaelewa mila za hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo anachoogopa yeye ni kwamba atakuja kupata adhabu, na mtoaji adhabu mkuu ni baba yake. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine unaona kama anakukwepa, lakini si kweli.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Nashukuru pia kwa kunielewa.
Ndio maana nakupenda, una maneno mazuri, tunashauriana vitu vingi.
Usijali.
Basi sawa, mimi sina mengi zaidi, naomba kuondoka.
Sawa, karibu.
Asante.
Haya, mimi sikusindikizi.
Usiwaze baadaye.
Haya.
Mheshimiwa, kwaheri.
Ah, asante.
Mkuu, samahani.
Bia samahani.
Mbona umerudi we mwenyewe na kofia ya chifu?
Sahihi. Huwezi amini. Mzee anaumwa sana sana na sana. Na akaniambia nimwache mwenyewe kule Vyameni. Mwenyewe pia nilikuwa na shaka mno kumwacha kule Vyameni peke yake, kule pia ni porini. Nikanahofia kuna simba na nyoka ataumia. Lakini yeye mwenyewe ameridhia nimwache peke yake kule Vyameni. Lakini mimi pia nimeafiki kwamba nimwache kule kwa sababu yeye mwenyewe pia ameridhia nimwache baba kule peke yake. Kingine ambacho huwezi amini, hii kofia kuja napo nyumbani, kaniambia kofia nibaki nao mimi kuanzia hivi sasa, kwamba amesema majukumu yote ya kijiji hiki mimi ndo niavae, kwamba nishike ujiti wake, majukumu yote pia niendelee mimi kama mwanae.
Sawa mkuu, utaweza kuongoza kijiji?
Kuongoza inawezekana, sababu ni baba yangu mzazi, amenizaa, damu yake damu yangu, na mimi ndo mwanae mkubwa ananiamini.
Sasa utawezaje kuongoza bila hata una mke?
Swala la mke itafanyia kazi.
Sawa mkuu.
Ili mradi huu mji uwe salama.
Ndio mkuu.
Usijali.
Sawa mkuu.
Karangu, nipo ndani.
Sawa mkuu.
Amani. Najua wewe kijana ni hiki chote wewe pia mhusika, si ndio?
Hebu elezea shida iliyofanya unisimamishe hapa.
Nadhani sheria zetu za kijiji na falsafa unaijua vizuri. Na nimetoka huko kote mtaani kote huko kuwapa taarifa kwamba sasa hivi na hadi leo nakupa taarifa hii kwamba ujue kwamba kiongozi sasa hivi amebadilishwa. Bwana Akoyo sasa hivi ndio chifu wetu wa hiki kijiji. Chifu anaumwa sana, Akoyo kabisa madaraka yote, na sheria ambayo anatoka sasa hivi anatoa Bwana Akoyo. Sio chifu ambaye anamjua Mchungu. Mchungu anaumwa sana. Zingatia hilo kijana.
Sawa. Kwa nini ndio mmeshika mpini, sisi tumeshika makali? Nyie mtachoona kwenu kina maana, mnafaa kutufikishia. Sawa, sisi hatuna tatizo.
Sawa. Inatakiwa uzingatie mila na desturi na falsafa kijiji inavyotaka. Kwa yeyote yule atakayevunja sheria na falsafa kijiji inavyotaka, adhabu kali itachukuliwa baina yake akibainika.
Da, nimekuelewa.
Zingatia kijana hilo.
Sheria pelekeni huko katika vikao vyenu vya kifamilia. Yaani lengo lao sisi watubane tu hao. Sasa tuone kama litawezekana.
Sawa. Ila zingatia sana kijana ninachokwambia. Nadhani umenielewa. Huyu kijana anadharau sana. Namwambia habari anacheka cheka kama chini. Okay.
Oh.
Samahani moja nakuomba uje kwanza.
Karibu.
Nulele.
Mbokile nulele.
Mbokile.
Karibu wazima.
Asante. Boke, nimekuja pia nina haraka sana. Ila nakuja kupa taarifa kwamba sasa hivi uongozi anao Akoyo.
Akoyo?
Kakabidhiwa mamlaka yote, madaraka yote pale chifu. Ina maana sasa hivi chifu ni Akoyo.
Kwani babake hayupo sasa hivi nyumbani?
Mzee Mchungu anaumwa sana. Kwa kuwa mzee Mchungu anaumwa, kamba mamlaka yote mwanae asimamie kijiji na awe chifu. Mpaka sasa hivi kakabidhiwa uchifu, chifu ni bwana Akoyo. Sasa kwa hiyo naomba unisaidie kwa sababu kijiji na watu wengi sana. Ukutana na rafiki zako wengine ambao uambie wengine kwamba wajue kwamba kiongozi ni bwana Akoyo. Sio unaelewa? Mimi ndio kiongozi mkuu nimetumwa nifikie taarifa hizi.
Kwa hiyo umetoka huko kote kwa kina Juma Shipompo?
Nimeanza huku nipita kule wakina nani wale, wakina nani, wakina Huseni. Nikuja hapa naelekea kwa wengine kuwapa taarifa kwamba sasa hivi uongozi ni bwana Akoyo.
Basi sawa, haina shida, mimi nitafikishia taarifa.
Mimi sichelewe, acha niwahi kuwapa taarifa.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa, karibu.
Haya.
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 Mambo mengi napo jamani.